Block, I just hope you used protection. Ama picha ama ni nini naona? Hey, fuck, hebu. Picha tu tablets. Sijui tablets zinakaa ziitwa ARVs. Hebu before ni block, I just hope you used protection. Ametuma mapicha tablets za ARVs hapa kama amezishikilia kwa mkono, akasema ndizo hizo ni join kwa line, maybe utaacha kunyemelea mabwana za watu, ama didn't Dan tell you is positive? Huyu akajibu fuck, meaning anajua, angejibu hiyo kitu kajui, akajibu fuck na exclamation mark.
Ako sure ye alitumia protection yako, ye ndo anaweza tujibu hiyo swali. Yeye alitumia protection, na mimi nitamwambia kama hakutumia aende tu apange line, akuwe anachukua dawa kila siku.
Mambo vipi? Kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and share. Polite reminder, guys, we are barely 5 days into our one year on YouTube. And if you're watching this, we want to enter one year celebration in style. How about just confirming from gadgets, from your machines, from your friends' gadgets, your lovers, your parents, your kids, and your siblings, if you've subscribed, maze. Tunataka tuingie by next week on Tuesday at 200,000 subscribers, and I'm pretty sure you guys can't let me down. And hamwezi kubali turudi nyuma. And if you're watching this, like I always remind you, comment down there. When did you join us? Have you gained? Have you learned? Or do you regret ever knowing this channel? Kumbuka tukianza huko kitambo, huko University of Nairobi, tukichafuliwa, tukienda kidogo tukiogopa mandoa, lakini saizi tuko hapo kwa mandoa, tunajaribu up na hapa na pale. Any corrections that you want us to make, any mistakes that we always make, you can talk to us directly through comment section. Nita reply papo hapo. Anyway, 3 seconds tunawapatia msubscribe tufike 200,000 subscribers. And on your 1, 2, 3, asanteni sana. 40% haven't yet subscribed. Kindly just do us that favor and we will forever appreciate. Sitaki kuongea mengi sana, ndiposa wanasema mambo ni mengi, masaa ni machache. Niko hapa na ndugu yangu, due to public demand, due to necessity, I had to call him because we have to keep updated. Karibu sana ndugu.
Thank you, thank you.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Masaa ndio machache, yeah.
How is life?
Life is fine.
Tunaweza sema sijui tuanzie wapi, sijui nianze hii story na wapi.
Hata mimi nashindwa tutaanzia wapi.
Ni wewe labda unaweza niambia tuanzie hii story na wapi. Last week tumekuwa na wewe papa hapa, tukikalia hapa, ukiwa ulikuwa umeishiwa sana, nguvu ilikuwa imeisha. Saizi pia kidogo na kuona kwanza mgonjwa mgonjwa.
Yeah. For the very short time, ndugu yangu, mambo ime happen. Mambo mengi sana sana.
Tukisema mengi, sijui tuanzie wapi. Ni wewe unaweza anza kuniambia unataka kupick story from wapi, juu mimi mengine nayajua, lakini hao watu hawajui. So ni wewe unaweza tuanzia story kinagaubaga.
Mi naona hata tuanzie tangu ile siku tuliachana, tuanzie hapo.
Tuanzie hapo basi.
Yeah. Kutoka hapo nikaendelea vizuri. Nikatoka hapo nikaenda nikajaribu kuongea na yeye. My wife, that is. Tukaongea kidogo. Yeah, but we didn't come to a good conclusion, ama tu kuongea mambo mengi sana. Yeah, though ilikuwa tu mambo private kidogo. Yeah. And then nikaenda shughuli zangu. Because as I told you that day, we are no longer staying together because of the whole story. So mi hiyo siku nikaenda, the following day I went back to her. Kajaribu kumwongea nikionanga mtoi. Yeah. Tukaongea, tukaongea, tukaongea tu, trying to find out kama kuna kitu unaweza pata ukweli. Yeah, that particular day hakuongea. Yeah. Then there's this day, I can't remember the day well. Nilikuwa nimekaa mahali kwa mkahawa tu. I was taking tea.
Nikibrowse tu kwa simu yangu. Venye tu unaweza kaa umechill, unatumia simu here and there. So nikaingia YouTube. Nikaingia kuona hizo videos zako. Napenda kuziona. So ku hit Comrades Flavour, I'm seeing something yenye iko attached na video yangu sasa. Yo interview yangu ya last time. I had to click on that. And then I'm shocked. I find this lady talking. We, we, we. Steve-O. Umewahi freeze?
Kidogo tu, kidogo, si sana.
Nili freeze like I felt like I'm already dead. Yani mi nilijua mi nimenyuria, mi nilijua nimekufa. Yeah, because the way that lady talked, aliongea like, hey, hey, like mi nikaona kabisa I'm gone.
The audacity alikuwa na.
Yeah, the audacity plus the courage. She had a lot of courage in talking, and then alikuwa na hit points tu, na hit points tu. So niko hapo, I didn't even finish my tea. I had to just wake up, take a stroll around. Yeah, just alone. Nimeweka earphones, but sijaweka music. So it's even funny. It's even funny as it sounds, as it looks actually. But whatever I was going through, that was, I don't even, do I call it hell? No. I was going through
That was all dem sasa points zilisink in ukafeel na
Yeah. Actually, kwa hii whole scenario, hapo sasa ndio nilifeel hit. Hapo sasa ndio nilijua, hey, you can run as fast as you can, but you can't leave your buttocks behind.
Eh, hapo umenimaliza. Umesema hata ukikimbia aje, your buttocks haiwezi.
Hata ukikimbia aje, you can't leave your buttocks. Bado tu ziko na wewe bumper. So from there, I met this guy. It was actually like a coincidence. I met this guy from our church. His name is Kim. So Kim aka notice there's a problem with this guy. Plus, he had already seen the whole story. So he came to me, tried to talk to me. Akaniuliza shida ni nini. Nikamwambia, right now I need to be alone. Akainsist, nimekuwa na shughuli, but I'm not going. I want to be with you. Why do you want to be alone? He insisted actually, na akalazimisha hadi tukakaa naye. So we seated somewhere. We tried to take soda. Along the way, nikaona I have to just open up. And nikamfungulia hiyo vida, then she saw. He saw, I mean, forgive my English. Akaona hiyo vida, and then he tried to advise me. Akaniambia it's good if I go for the test. Yeah, ilikuwa vigumu kwangu to just make the decision of going for the test.
Yeah, hiyo kitu ilikuwa ngumu. Hata niliona kwa comments wengine walikuwa wanasema you should not be pushed, you should go when you're comfortable sana.
Actually, niliingia kwa comment section nikaona comment mbili tatu, then I felt no, I'm not reading any comment anymore. Yeah, so, and by the way, thanks to those people who prayed for me. Yeah. So tukaongea na Kim kidogo. I tried to gather myself. Yeah. We talked a lot of things, then we came to a conclusion. Tukaambiana, the best thing I can do is to go talk to my wife. Actually, Kim wanted to go with me. Nikamwambia, no, I can't do this alone. Nikamwambia, already nishakubali, let me do the rest. Let me do this task. The task is mine. So nikaenda kwa nyumba. That was jioni yake sasa. Nikaenda kwa nyumba, I went there, nikampata. And before that, hiyo day nilifreeze hadi nikashikwa na homa. You can hear how I'm sounding.
Hiyo ndio ilileta homa.
Hai. It was bad, I'm telling you. It was so bad.
That I understand.
So nikaenda kwa nyumba, nikampata, nikamwambia, I need to talk to you. By the time I arrived, Jerry had slept. Nikamwongelesha, nikamwambia, regardless of the whole Situation, the whole scenario, everything. We need to find our way forward about this. Nikamwambia hatuwezi kaa hivi, hatujui hali zetu na mtoi ako hapo. Nikamuuliza, unataka huyu mtoi ako na single parenthood na venye tumekuwa tunamchunga vizuri, he's used to this. Yeah, si ndio tumeteleza, hata kama ni one of us ndiye ameteleza, but we take the blame as two.
Exactly. Because you are in there together.
We are two, we take the blame as one. Yeah. So nikamwambia we just have to do this, huyu mtoi ndio tunafaa tushughulikie kabisa. Akiwa amelala hapo, nikimpoint tu, nikimwambia hiyo story. Then she seemed guilty, alikuwa anakaa ako guilty, alikuwa anakaa ni kama ana cooperate na hiyo story namwambia. Yeah, eventually she accepted. Then I drove off to the place I'm staying currently.
Oh, hukulala hapo hata hiyo time.
Yeah, I didn't spend the night there. From hiyo day, si nilikwambia like I felt otherwise. I felt otherwise, mi sitakuwa karibu na yeye because unajua temptations ni nyingi. Yeah, plus the whole story is not a good vibe. So mi nikaamua to just keep off a little bit. Yeah. So with that being said, the following morning nikatoka kwenye nilikuwa natoka, nikaenda nikamchukua. Yeah, and then sasa we were headed to the hospital. Actually nilimpata akiwa ready. We were to go to the hospital. That distance ni kama kutoka kwa nyumba hadi OC ni kama around 15, 14, 15 kilometers. But ilikaa ni kama mtu unatoka Lodwar unakuja Nairobi. It seemed so far. I was driving with confusion. Karibu hata nigonge magari, karibu hata nigonge ni cause accident.
Sasa hizo the heart ina kwanza hata kabla ufike kwa gari, did even sleep well? Usha make decision kesho unaenda kupimwa.
Utalalaje? Usingizi inatoka wapi?
The night uko tu hivi, naweza imagine staying awake the whole night inakuwa time isongi.
Nilikesha, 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 nashika simu, nawasha TV. I'm trying to eat, I don't even have an appetite. Natoka hapo, naenda kunywa chai, it doesn't even go anywhere. Nafikiria kwenda kunywa pombe, no, I can't do that. Yeah.
So you now driving 15 kilometers. So
A sleepless night. That was so long. Hiyo night ilikuwa very very long. Yeah. Sisi ndio tukafika OC. Tukaingia department ya VCT. Tukakanseliwa kwanza. Kwanza before that, there's a guy alitestiwa, I guess he was positive because he started crying.
Yes.
So I imagined me. That was when my heart skipped a bit. The whole thing was just not a good vibe at all. It was
Did you even at any moment think like umeona huyu jamaa, you're next, of changing even your mind? Unajuanga ile kitu yenye unasema "Ah, heri ikae tu."
Yeah, definitely ili run through my mind. Actually nikatoka nikaenda cloakroom. But nikiwa cloakroom nikasema ah, nikakuwa na ile guts tu. Nikasema guts over fear.
Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya. Yeah. Kuna kibaya kisichokuwa na mwisho, unajua. Nikasema ni sawa tu, let me go do it. Kama Mungu amesema hivyo, ni Mungu. Kama ni amedecide, amedecide. So we went ahead and took the test. Yeah. And that's where this whole story begins.
Ladies and gentlemen, acha nichukue tu break ya 2 seconds, nikunywe maji, niambiwe whole this story mazee. Inaitwa A Journey Through Hell That God Knows. Welcome back, folks. Na sitaki kuongea mingi sana, tuchukue tu kwako. Tani tulifika beginning of a new story.
Hey, Steve, unakumbuka nikikupigia simu, I mean?
Yeah, nakumbuka ukinipigia.
Hey, when was the date? When was the day? Unakumbuka?
Hapo sijui ni one Tuesday, Wednesday, sijui ni juzi.
Tuesday.
Eh, Tuesday.
Do you remember? Okay, what exactly did I tell you?
Ai. Ndio sikutaka kuwa surprise. Nilisema tu ujiseme peke yako.
Hey, Stevo. We, Mungu ni mkubwa.
God wins.
And then sasa ndio ukataa kuanza kuinterrogate kujua kama ndio nikakwambia I've already taken the test. Yeah, we went ahead and we took the test. Ya kwanza negative. Tukasema let's do the retest. Ya kuna mtu alikuwa kwa laini akafanya tena akatoka akaenda. We did the retest again and it was negative. Manze, I felt so good. I felt like nikaa nimeona Mungu na macho.
Face to face.
Face to face. And then I shook his hand. We.
Quick question tu moja. There is this day Jerry alikuwa anazaliwa. Of course that was one of your best moments in life as a dad. Could this be pia second best moment in your life yenye?
I can say yeah. Yeah, it's my second best moment.
Like uli feel How was the feeling hata hapo kwa hosi yani?
So far. So far in that, Ai, nilifeel vizuri. Hadi huyo daktari alinotice. Akaniambia it's not an easy thing yani kuwa happy hivyo. Akaniambia just enjoy, just enjoy and take caution. Akanipea precautions and then akamwambia we hata this time nimejichuna masikio.
Hey.
It was amazing.
Sijui tuseme congratulations ama hapo usemwaje.
Niambie tu kila kitu mzuri.
But si tulikwambia we are praying for you, tuko na wewe.
And I appreciate the prayers. Yeah, I appreciate the prayers a lot.
Na watu walisimama na wewe. Watu maombi, watu walikuombea huko.
Mungu awabariki sana.
Hey. Sasa mmeenda kila kitu negative, mama pia alibambika hapo.
Yeye pia akafurahi. Yeah, from there tukaenda kwa nyumba. That's where we had to talk things out, find a way forward. Yes, nimwambie mawazo yangu. We exchange our minds.
Wow. Speaking of finding ways out or moving forward, sasa mliagree na what one nini nini nini?
I had decided tutafanya co-parenting. Yani tuta separate maturely and then tulee mtoi. And that's what happened. We agreed.
So
There was no bitter side. Kila mtu aliridhika na hiyo decision and we are okay with that. Yeah, we separated just so nicely.
Wow. Maturely, no beefing, no, anything.
No Beefing, communication iko, but very maturely.
Wow. You planning?
Yeye aendelee na kazi yake, mi niendelee na kazi yangu, mtoi aendelee kugrow.
Are you planning to date anytime soon?
Ah, siwezi predict, I can't predict that.
Of course.
Yeah. Najua once, okay, hii nikaa nime learn lesson in a very hard way. So siwezi anza tena kurush, like no, I can't rush.
You're taking your time.
I'm taking my time. Yeah.
How I wish you could come.
I'm trying to invest in myself first. Yeah.
I wish angekuja hapa hata mkuwe na yeye, but yote tisa ni wewe unajua kwa nini hakukuja.
Yeah. Na zingine ni personal. But yako tu alienda shags.
Oh. Lenda shags. Ameenda na Jerry.
No, niko na Jerry.
Kuna Jerry?
Yeah.
Wow.
Matter of fact, I'm missing him right now.
Hey.
Just want to go take him nimpeleke mahali akaenjoy.
One hard thing this thing has taught you as you ni gani?
Ai, to just take caution. Imenifunza tu I have to be very cautious about everything na kuomba tena sana. You just have to be prayerful. Actually hata si kuwa cautious. Omba tu. Omba sana.
Because watu unaweza kuwa cautious and you never know something.
Yeah, you never know. The devil is at work. So ni vizuri kuomba.
Mimi on my part naweza sema tu I appreciate mazee and we are happy if you are happy.
Yes.
The journey has been tiresome. Unajua mkiwa stress, si hata mi hufurahia juu saa zingine Hey, but imekuwa long.
Very long. 2 weeks inakaa one year. Bana, it's been long, yeah.
It's been long.
It's been a hell of a journey.
Na watu wamekuwa wakiniambia check up on him, check up on him, we are praying for him.
Wow.
May he win this thing through.
Wow, God bless them.
And we also thank you.
God bless them for me.
One last silly question. There is a guy called Peter Odochie. Direct, unajua Peter Odochie? He's a Nigerian actor and acting in movie. He's a very evil person in his character, see in nature. Kwa kuact, you look like that guy. Are you related? Na nitekea subscribe.
Ah, I don't know. Maybe he's the one looking like me.
No, you look, the guy is 70 something years or 60s.
70.
The guy started acting 1990s.
So,
Anakuwa na beards hivi and
Tukikutransform tu ukuwe 70 years.
ikiwa by the 30 years down the line ama 40 years, whichever years amekuacha nayo, mnaweza fanana sana.
Tunaweza fanana. So I can carry I can try to carry his character forward.
Have you confirmed from
Niendeleze hiyo kipaji yake.
his character is a player. Is an actor, is an evil one, is an actor. But in nature I don't know. In nature I don't know. But he always act.
Sasa nikisema ni act, nikisema ni act as an evil character, nitaweza kweli na vile mimi ni mzuri?
Anauaua watoto wa watu. And then he helps you in praying. But you people look alike.
Ah, thank you, thank you.
Have you confirmed from your mom?
I do communicate to a lot of people.
Ama kuna vile uli ama
Everything is okay. Everything is okay. I've broken the news to them.
Si hiyo news, hii news ya Odochie. Could there be any maybe nurses wali exchange watoto nini nini?
Ah, I don't know hata sija.
Do you look like your dad?
That Odoche guy, maybe najua kumuona.
I know your dad, you know your dad. Do you look alike?
And yeah, I know my dad. Yeah, tunafanana pia.
Kwa sure.
Yeah, very much sure.
Go do research. Mimi sina mengi ya kusema. Otherwise that was on a light note.
My mom is a Christian, you.
No, anaweza kuwa alikuwa Christian, but how old is your mom?
Oh, sawa. Ah, keep that private.
Thank you guys. See you when you see us. But lazima niwaekee this Odochie guy waone. You guys look alike sana.
Yeah.
I thought you were Nigerian before.
Alafu niliona you are celebrating one year anniversary.
Exactly.
Tuitie mbuzi.
Mbuzi. Hey, by the way, I'm going to welcome you guys. Tunataka kuchinja lakini sasa subscribers ni nini itawatosha jameni?
Wacha wakuje, wakuje, si utajua the number.
Hiyo bashi inafaa uwanja, inafaa uwanja.
Wakuje utajua the number.
Si namba. Just even local nini tu hapa already wanapita 100,000. Sasa wakikuja hata venue ama tuiweke Kasarani.
Tuweke Kasarani.
Watu wakule, watu wa Zimbabwe. Si Kasarani Stadium hapo.
Hauna option, tuchinjie tu mambuzi. Kasi mbuzi mambuzi.
Kasi mbuzi mambuzi. I'm going to welcome you. These guys are going to see it. Mtaiona. See you when you see us. To God be the glory. Adios.